Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. La kama ni mara yako kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa hapa Tanzania ambayo imezaliwa mwaka 1935. Ni moja kati ya timu ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo imefanya vizuri kweli katika klabu bingwa kwa mara ya kwanza kabisa. Hapa naizungumzia Young Africa, Yanga, ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, mwenye upeo mkubwa katika swala zima la kuhakikisha kwamba anawapa habari, lakini pia anawajuza, anafanya sajili ambazo nzito kweli kweli, ambapo sajili hizi kama kina Aziz Ki, wakina Kisinda ambao wanatrendi sana katika mitandao ya kijamii. Na sasa hivi Yanga ndio inaongoza na magoli barani Afrika, na kila mtu anajaribu kuizungumzia kwa solution yake, na kila mtu ana fly the way mambo ambavyo yana happen this time around, na wengi wanaenjoy sana kila kukicha kwa sababu wanazikingia mgongo zile timu zao. Sasa tuachane na propaganda za hapa na pale. Nadhani namfahamu Tuisila Kisinda, amezidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya Tff kusema tarehe, yani kuwa promise mashabiki kusema kwamba atataja tarehe fulani anajiunga rasmi katika kikosi cha Young Africa, lakini pia sasa hivi ameachiwa huru kwa maana ni mwanachama kutoka katika Yanga, lakini pia watataja tarehe maalum ya kujiunga na kikosi hicho ambacho kumbuka sasa hivi klabu bingwa barani Afrika inaendelea. Na kumbuka klabu bingwa barani Afrika kwa maana kila nchi inatoa vijana wake, kwa maana timu ambazo zinafanya vizuri. Kwa Tanzania tunawakilishwa na timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa nazungumzia Young Africa ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, hapa namzungumzia Engineer Hersi, huku naizungumzia tena timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, naizungumzia Simba Sports Club ambapo inaongozwa na rais namzungumzia Mo Dewji, huku mkurugenzi wake namzungumzia Barbara, huku msemaji wake namzungumzia Ahmed, lakini pia upande wa Yanga msemaji wake namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi sana kupiga mwingi katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakimzungumzia. Kumbuka gumzo zaidi katika swala zima la TK Master ni mara baada ya kutambulisha rasmi kujiunga katika timu ya wananchi hapa Tanzania ambayo alijiunga tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022, saa ni saa 5 na dakika 59, ambapo limezua gumzo kwelikweli na wamedai kwamba amejiunga nje ya muda. Tff alikaa chini na kupinga hilo swala, so uamuzi wake ulikuwa mkubwa kwelikweli, ndio maana ameshatoka Tanzania, lakini pia mwafaka umeshapatikana. Hii ni mara baada ya Bigirimana kujiunga na timu ya huko Uganda Sujans, so Devo amemruhusu. Sasa kuna kiasi kimewekwa hadharani ambazo kimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka Aziz Ki analipwa shilingi milioni 23 kila mwisho wa mwezi. Ni moja kati ya mchezaji tajiri kweli kweli, akianziwa na Chama milioni 25. Sasa swala hili limezua maswali mengi. Sasa Engineer Hersi ameahidi makubwa kweli kweli, ambapo tajiri huyu amesema hao kina Kisinda wanakula milioni 400, milioni 400, kwa maana mishahara yao imepanda 100%. So Kisinda anakula shilingi milioni 400 kila yani kwa maana anazungumzia kila mwisho wa mwezi, basi ana hela yake ndefu kweli kweli. Hili jambo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wametaka kujua the way mambo yanavyokaa, lakini pia jumla yake ni milioni 400. Swala hili limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, huku Kisinda ni moja kati ya mchezaji ambao anahakikisha kwamba ana kiwango kikubwa na watu wanaamini katika swala zima la uchezaji wake wa mpira ni maridadi kabisa na bila kubagua, kwa maana kama pasi anazitoa ipasavyo. Sasa wewe kama shabiki wangu ndani ya Rich Sport, una mtazamo gani katika swala hili la Kisinda kulipa milioni 400? Hili jambo limezua gumzo kweli kweli. Je, Kisinda anaweza kafananishwa na Aziz Ki au Aziz Ki anaweza kafananishwa na Kisinda katika swala hili la kuhakikisha kwamba nani ni mtaalamu wa mpira katika mpira wa Young Africa, ambapo imezaliwa mwaka 1935, huku rais mwenye heshima kala namzungumzia Engineer Hersi. Swala hili limezua gumzo katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuthibitisha Engineer Hersi kwa maana anamlipa milioni 400. Una mtazamo gani wewe kama shabiki wangu ndani ya Rich Sport? Unacheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Chadi Sanga, wanapenda kuniita Screen Protector kwa jina la sasa hivi. Hakikisha kwamba mmemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mwambie Screen Protector alikuwa on air. Subscribe kwa wengi, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Like, comment and share, utakuwa mjanja kila siku. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Ciao.